Tukiwa bado tunaendelea kuangalia wafungwa waliopata msamaha wa rais jijini Dar es Salaam, mwandishi wetu Temaluge Kasuga amefika gereza la Ukonga na kukutana na wazee wawili walioachiwa huru.
Na hapa ni nje ya gereza kuu la Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo leo utasikia simulizi ya wazee wawili ambao walitumikia kifungo cha miaka 43 wakiwa na kesi ya mauaji katika magereza mbalimbali hapa nchini.
Nimeingia gerezani mwaka 1974, mwaka 78. Katika washtakiwa wote mimi nilihukumiwa adhabu ya kufungwa miaka 10 kwanza awali yo. Katika washtakiwa watano wote mimi nilifungwa miaka 10. Nikaendelea na adhabu ya kifungo ya miaka 10. Ilipofikia mwaka 80 naambiwa kwamba niende Konde tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 80, ndio nikafua nguo za kifungwa nikaenda Konde. Nimekaa Konde mwaka 80 ile kuanzia mwezi ule wa 5. Nimekaa mwezi wa 81 nikiwa Dodoma, 82 nikiwa Dodoma. Baadaye tukaambiwa kwamba natakiwa nyinyi wafungwa muandike nini? Maombi kwa rais. Kweli tuliandika maombi kwa Rais Nyerere, ingawaje majibu hatukupata, lakini najua majibu yake ndipo tukaja kupata mwaka 83 tarehe 18 mwezi wa 4 tukatolewa kwenye adhabu ya kifo tukaletwa kwenye kifungo.
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 3 78 nimehukumiwa na Jaji Mwakibete adhabu ya kukaa kizuizini mpaka rais anitoe. Nikakaa gerezani katika mazingira ya kizuizi. Kizuizi wakati huo manake unavaa nguo yako ya kiraia, unakaa kama mzuiwa. Nilikaa katika mazingira hayo toka mwezi wa 3 78. Ilipofika 79 mwezi wa 3 nikiwa gereza la Mbeya, Rwanda Mbeya, nilitwa na mkuu wa gereza kanambia, wewe uliokuwa kizuizini, wale wanaokagua mafaili imeonekana jaji ana uwezo wa kumweka mtu kizuizini bali rais. Kwa hiyo wamrudishia jaji faili abadilishe adhabu ile, adhabu anatoa rais tu ya kuweka kizuizini. Kwa hiyo wamebadilisheni, wamewapa namba maisha mwaka 79.
Mliwahi kufikiria ipo siku mtaiona tena ardhi ya Tanzania mkiwa huru kwa maisha ya kawaida na sio ndani gerezani kama mlivyokuwa mko mkitumikia kifungo?
Hapana. Hatuweza kuweza kutegemea kama kwamba tutatoka, kwa sababu huku nyuma tulikuwa tunaambiwa kwamba waliopewa msamaha na rais hawatapewa msamaha isipokuwa kwa niaba edha ya yeye rais kwa wakati wake yeye na anavyoguswa yeye ameamua kutupa si msamaha wa kuweza tukae nje.
Toka rais wa kwanza Nyerere wakati wake ananibadilisha hii namba, niliamini kwamba atanisamehe tena, lakini kutokana na katiba yetu akabadilika rais, akaingia rais mwingine. Sikutegemea kama nitatoka. Jinsi nilivyokuwa naona yule rais alivyokuwa na msimamo. Amekuja rais wa tatu Benjamin Mkapa, nikawa na matumaini kidogo, kwa sababu wafungwa wa kawaida sio maisha. Alitoa wafungwa wengi mwaka 96. Nikaamini kwamba atanisaidia, lakini amestaafu akaniacha. Akaingia Kikwete, alikuja mpaka Ukonga, tuliongea naye tukampa risala, akatuahidi kwa furaha, kwa cheko kwamba mwishi kama tulivyokuwa jeshini, unakula raha ndani ya shida. Akanipa tumaini, lakini baada muda wake sikufanikiwa.
Wanasema katika miaka 43 na nusu walioweza kutumikia kifungo chao cha maisha gerezani, wanasema magereza haikuwaacha bure, na wao wana maoni tofauti au wana ujuzi tofauti ambao wanasema wanakwenda kuanza maisha upya kwa kujitegemea.
Nitatumia njia yoyote kwa serikali ya mkoa iniwezeshe, kwa sababu mimi nimetoka gerezani, magereza wamenipa ufundi mwingi sana. Ufundi wa kwanza naojivunia, nimefundishwa kutengeneza sabuni za kukoroga, zile mkorogo wanaita nini, magadi, sabuni za magadi za miche kwa kutumia mashine.
Mimi ufundi wangu mimi niko na busy sana kwenye mifugo. Mimi upande ufugaji wa kuku, kuku wa kisasa, broiler na wa kienyeji, na ufugaji wa ng'ombe.
9 Disemba mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa msamaha kwa wafungwa 8,000 nchi nzima, huku wafungwa 61 wakiwa wakitumikia kifungo cha maisha katika magereza mbalimbali nchini. Lakini swali ni je, wafungwa waliokuwa wanatumikia kifungo cha maisha, hali walioiacha zamani na sasa wataweza kuendana mabadiliko yaliyopo sasa? Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na wafungwa waliopewa msamaha ni 1820.